Bila Roho Mtakatifu nimeona mimi siwezi, bila Roho Mtakatifu nimeona.
Chini ya ufalme wa Daudi wakampaka Daudi mara ya tatu mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila hatua ilikuwa na maana yake na ilikuwa na nguvu yake. Yale mafuta yalikuwa yanamaanisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkashangaa, mbona hao watu walishawekwa wakfu kuwa wachungaji? Inakuwaje tena leo wanawapaka mafuta? No. Ninashuhudia kwamba leo tena niwatie mafuta. Na baada ya kuwatia mafuta, mtafiri majukumu ya kufanya kazi kama wachungaji. Mtafanya kile ambacho mimi nafanya. Ikiwa mimi sipo, kunaweza kusokea tatizo lolote, kusokea upungufu, kusokea chochote, watu wataona kila kitu kinaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimewafanyia surprise kwa sababu nataka niwaweke kwenye majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mtafanya hapa na pengine popote mtakapoenda, mafuta haya hayatawapungukia. Neema hii haitaondoka kwenu. Udhihirisho huu hautaondoka kwenu. Alafu kokote mtakapokaa mtajisikia kufanya. Niweke tena wakfu upya. Leo ilikuwa ni siku ya kuweka wakfu. Hii ni ibada moja huwa ni nzuri sana. Nyosha mikono kuweka kunyosha kwa watu hawa tuwaombee. Baba Mungu uliyenikabidhi madhabahu, kanikabidhi majukumu ya kukutumikia. Najua sijawahi kushindwa pale nilipoliita jina lako. Sijawahi kukata tamaa pale niliposimama na wewe. Sijawahi kuvunjika moyo pale nilipokutegemea. Sijawahi kushindwa pale nilipoliitia jina lako. Ninawaweka watu hao wakfu Bwana. Lakini Mungu, kutokana na mafuta haya naweka imani ya watu wako kwa watu hao. Watakapowaona wajue kwamba ni watumishi wako wamesimama. Watakapowaona wajue ni wapakwa mafuta wako wamesimama. Kama vile Daudi alivyosimama kwenye kusanyiko la Israeli, wakimwona mdogo lakini wakajua ni mfalme aliyepakwa mafuta, Goliathi hakumshinda. Alisimama mbele zako akiwa na mfuko wa kichungaji tu, hakuwa na silaha yoyote ya kibinadamu, bali alikuwa na silaha ya kimungu, alikuwa na silaha ya kiroho. Akasimama na mawe matano, akimaanisha alisimama na huduma tano. Ninajua kati ya watu hao kuna huduma tano. Ninajua uko utume, ninajua uko unabii, ninajua uko uinjilisti, ninajua uko uchungaji, ninajua uko ualimu. Mungu wa Israeli, najua uko uchungaji kati yao. Kati yao Bwana, hizi huduma tano zikasimame kama Daudi alivyosimama na mawe matano akamwangamiza Goliathi. Ninajua kwa mawe haya matano ambayo anaweka ndani yao, lipo jiwe moja ambalo litaenda kumwangusha Goliathi. Iwe ni jiwe la uchungaji litamwangusha Goliathi, iwe ni jiwe la utume litamwangusha Goliathi, iwe ni jiwe la walimu litamwangusha Goliathi, iwe ni jiwe la uinjilisti yake. Atakapotazama akuone wewe, asiwaone wao, akuone Mungu wa Israeli. Kama ninavyoonekana mimi, sionekane mimi, unaonekana wewe. Kokote nakokwenda wewe unadhihirika, hujawahi kuniacha. Ninaashiria mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia mafuta haya kwa jina la Yesu. Ninaachilia mafuta haya kwa jina la Yesu. Ninaachilia mafuta haya kwa jina la Yesu. Nguvu yako ikashuke, uwepo wako, nguvu yako, mamlaka yako. Kori ya masaka rapa pa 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 ripa pa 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 ripa pa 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 pa. Mungu, nguvu. Baba Mungu, angalia watumishi wako ambao wameleta maiki hizi zikatumike mbele zako. Wamewiwa Mungu kukutolea, maana unajua maiki hizi zitahubiri Injili, zitaokoa mamia kwa maelfu, kwa mamilioni. Ninajua Mungu kupitia maiki hizi utawakumbuka watumishi wako. Utawakumbuka Baba kwa mahitaji yao ya moyoni na ya mwilini. Utawakumbuka kwa hitaji za familia zao, kwa kazi, kwenye ndoa, kwenye kila kitu, kwenye biashara yao. Mungu kupitia Mungu maiki hizi, nenda sasa kakumbuke mpaka uzao wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao ndugu zao wana karama kubwa, wana vipawa vya ajabu, lakini shetani alikuwa amezuia. Leo tumeomba, leo tunaomba vinaenda kuachiliwa, vinaenda kuachiliwa. Wengine walizuiliwa wasiokoke, wengine walizuiliwa wasimjue Mungu, ili vipawa vyao na talanta zao zife. Leo wanaokoka kwa jina la Yesu, maana vipawa vyao vinaenda kujulikana, maana vipawa vyao vinaenda kuwa wazi. Sema njoo ndugu zangu wote mliozuiliwa, mliofungwa, mliokamatwa, vipawa vyenu, karama zenu, kwa jina la Yesu ninawaita njoo, njoo. Receive, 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 Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ambayo ulikuwa hauna afya, pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea wingi wa siku kwa jina la Yesu. Pokea wingi wa siku kwa jina la Yesu. Pokea wingi wa siku kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio, pokea kuinuliwa, pokea kuheshimiwa. Kuna mtu hapo kwenye ukoo wao hajawahi kupatikana mtu mwenye heshima. Lakini utakuwa wewe. Utakuwa wewe. Utakuwa wewe. Utakuwa wewe. Kwenye ukoo wenu hajawahi kupatikana mtu mwenye kuheshimiwa. Utakuwa wewe. Sema pokea. Napokea. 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 Yes. Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru. Ninakushukuru kwa jina la Yesu. Karabashanta. Ripa pa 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 pa. Rikabashanta kariabasaya. Ripa pa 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 pa. Simama juu nikubariki. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Nyosha mikono yako juu kuelekea huko. Baba Mungu, nayabariki makutano haya. Wabariki watoto wako wa kike na wa kiume. Mungu afungulie milango. Waitikie, wameita umesikia. Wewe sikio lako sio zito hata usikie. Umesikia. Waitikie Bwana. Waitikie kwenye biashara yao. Waitikie kwenye ndoa zao. Waitikie kwenye kazi zao. Waitikie kwenye mahusiano. Waitikie Mungu kwenye mifugo. Wengine wajaribu kufuga mifugo inakufa. Maana kwa hawajakuita. Waitikie Bwana. Waitikie. Waitikie nje ya nchi, waitikie ndani. Fungua mipaka ya nje kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu akulinde. Mungu akukumbuke. Mungu akutunze. Mungu akuzingire. Kwa jina la Yesu Kristo mwana.